Welcome to my YouTube channel. Thank you so much for always supporting my channel. Mazee, your overwhelming support inanifanya nina upload video day in, day out. Kama unahisi video iko sawa, finya hiyo like. Mazee, usiwatch video iishe kama hujafinya hiyo like. Finya tu saa hii. Yes, alafu share kwa ule msee ambaye unahisi hii video inaweza mpatia yani information poa. Na kama una swali andika hapo kwa comment section, au sio? Nitapitia hiyo comment na nitageuza ikiwezekana hiyo comment yako iwe content yangu. Aina ya wanaume ambao wanawake wanakuwa attracted kwao. Yes, kuna wale aina ya wanaume wanawake wanakuwa tu wako, yani wanakuwa tu wamefall in love na hao masee automatically. Mpaka unashindwa we msee, wazee uko tu kwa hawa mademu. Hawa mademu wanaangalia tu jamaa mwingine tofauti. Na wewe uko hapo umeng'ara, umejitia vitu, umepiga, yani umepiga ile luku noma. Lakini sasa bro, hawa wasee, hawa mademu hawakuoni, wanaona mtu mwingine. It's just the same way. Kuna wale mademu ambao wanapiga instant attraction kwa wanaume. Alafu we demu uko hapo unashindwa, kwani na mimi niko na shida gani? Niko na problem gani? Mbona huyu msee hajaniona, ameona tu huyu mwenzangu. Alafu hapo unaanza kuleta yani uadui unatokelezea hapo, sababu mademu anatembea wawili, lakini mmoja ndiye anaonekana kushinda huyu mwingine. Kila akipita ni huyo dem, kila akipita mahali pengine ni huyo dem, akipita kwingine ni huyo huyo dem. Sasa huyu mwingine anaanza kukua jealous over her. Wanaume ambaye ako na beards and muscles. Hii ni kitu ambayo inachanganya mwanamke sana. Akiona umejaza mandevu huku, eh? Alafu umeunga, yani umejenga mwili uko tu fiti tu, well fit muscles hizo. Mademu wao wanakuwa tu yani wana fall tu, wana fall. The problem is madem mna fall for physical appearance. Huyo msee anaweza kuwa ako na mandevu hivi, ako na muscle fit, lakini hako kakitu kadogo tu, ile wakati utamfungulia nunu hivi, utamfungulia mguu hivi, nguvu, ndevu zake, muscles zake zinaishia hapo, sababu dakika 2, dakika 5 ashamaliza, ushamdharau tayari. And you were attracted kwa sababu ya muscles, ndevu, kwa sababu ya appearance. So bro, ikiwa uko hivyo, uko na ndevu, uko na muscles, make sure pia pale kwa bed kuni yako iko na muscles. Usikuwe tu na muscles kifua, ndevu kwa sura, manyoya kwa kifua, inaitwa malaika kwa kifua, alafu pale kwa bed hakuna muscles. Kakitu kadogo kanakumaliza na 5 seconds. Bro, hapana. You have to be attractive physically, na pia pale kwa bed unakuwa more attractive. Ndio dem akiwa anaingia pale kwa ile game, ukimwingia hivi ana believe kuwa ile kitu ambayo aliona ndio yenye amepata na ndio yenye yani ndio yenye alikuwa anataka na amepokea. Number 2, men with deep voice. Wanaume ambao wanaongea ile hey, buda buda ni aje? Zile sauti mzito huwa ina suits dem, una feel tu dem ana fall in love. Oh, I love your voice. Oh, your voice is so sweet. Yes, vile nimesema, kuwa na sauti tamu, kuwa na sauti ambayo inamvutia, kuwa na kuni strong tamu. Artistic men, wanaume ambao wako very creative, wanaume ambao wana Michoro, wanatengeneza vitu kiculture culture hivi. Unaweza chora dem, unaweza chora mtu, yani unatengeneza vitu ambazo zina fanya dem ana fall in love. Mademu wanapenda watu kama hao. Tena kuwa uko artistic na pia ukuwe uko artistic pale kwa ile nunu. Men with high Q, wale wanaume wako very smart. Ule mwanaume mwenye akikaa hivi anafikiria vitu zingine fiti sana, vitu ziko more focused, vitu ambazo ziko mazee, hii kitu nikiipata nitaifanyia hivi, nitaifanyia hivi. Demu wanakikaa na mtu kama huyo, huyo ni jamaa ako very focused. Huyo ni msee mwenye ana think of the future. Huyo ni msee ambaye hata kama hana do, do zitakam. Older men, wanawake wengi wanapenda older men, and I'm not saying older men wenye wamesota na wenye wako poor in bed. Unajua kuna wale older men ambao wamejiweka poa, wako na do, wako fiti pale kwa bed, lakini hasa problem na mademu wengine, anapenda huu msee sababu ya do, lakini ikifika pale kwa bed ye hujipiga tu roho moyo konde, niko na boy wangu atani satisfy, wacha tu anipake pake, bora anipatie do. Bro, sisikie mbaya, hivyo ndio vile wao wanasema. That's what they usually say, that's what they usually think about you men that cannot perform in bed. Yeah, hivyo ndio vile wao wanafikiria. So we ukijipiga kifua ati uko na do, lakini pale kwa bed uko zero, we jua hivyo ndio vile wao wanasema. Mi niko tu na yeye sababu ya do, hata hakuna kitu, mi ananipatianga do na naenda nafakiwa na demu na jamaa mwingine huko, oh, ananipiga game poa. Basi huyo boys wangu siwezi muacha. Hata akiniambia amesota, si nenda naambia mubaba sana ananipatia tu do, alafu namda namsota. Kwani iko nini? Financially stable. Wanawake wanakuwa attracted with men who are financially stable. Akiona pesa anakuwa wet. Ukiwa hauna pesa pia yeye nunu yake inakuwa dry. Money turns her on. Money makes her get wet faster. But the moment ana realize kuwa pesa zako zimekauka, nunu yake pia inakauka, mapenzi yake pia yanaisha. Money love. Alafu jambo la mwisho, men with big kuni or enough kuni for her. Dem akijua kuwa uko na kuni ambayo inamtosheleza vizuri, dem akijua uko na kuni strong, hard, kubwa ambayo itamfanya ascream, asikie utamu, ile atakuwa anapiga tu, yani ukimwingia hivi anamwaga, yani ako sure akikupanulia mguu hivi utamrithisha. Ako sure ukimfanyia, yani ukimwingia hivi tu ako 100% satisfaction guarantee. Bro, huyo dem, na hakuna kitu ambayo wanawake wengi wanatafuta kwa mwanaume kama sio satisfaction guarantee and security. Dem akipata hayo mambo mawili, unampiga kuni anaridhika and she feels secured. Bro, huyu dem hata umpige vita, hata umtusi, hata umfanyie nini, kukuacha ni yani ni kama labda amefika mwisho, lakini akifeel kuwa unampatia ile respect yake, unampenda, unampatia satisfaction na umempatia ile security, she feels secured. Bro, that is your woman for good bana. Kwani iko nini? See you in my next video.